Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Sam TV. Zoezi la kuwapiga msasa mawaziri teule wake Rais William Samoei Ruto ambao ni 22 liliweza kukamilika mnamo tarehe 22 Oktoba ambayo ni Jumamosi, ambapo kwa sasa kamati hiyo ya wabunge 15 walioteuliwa wakiwa wameelekea kujumuisha mawazo yao pamoja kuweza kuandika ripoti ambayo itawasilishwa bungeni kuweza kuzungumzia mustakabali wa mawaziri hao teule. Kipindi ambapo kamati hiyo teule ilipokuwa inawakagua mawaziri hao mmoja baada ya mwingine, baadhi ya masuala yaliweza kuibuka dhidi ya wake hao kwa wanaume ambao wanatazamiwa kuja kuketi katika uongozi wa taifa kusaidia Rais William Samoei Ruto kuwezesha ahadi zake za kampeni hapa nchini. Kitu ambacho kiliweza kuibuka, mpenzi mtazamaji wa Sam TV, kipindi cha kuwapiga mawaziri hao teule msasa ni utajiri walionao viongozi hao wa Hustler Nation. Kati ya mawaziri hao 22 ambao ni teule, Musalia Mudavadi ambaye anakusudiwa kuja kuwa msimamizi wa mawaziri wote, mtazamaji ukipenda Chief Cabinet Minister, aliwekwa katika nafasi ya kwanza kwa viongozi hao, ambaye yupo na mali mengi zaidi ya dhamana shilingi bilioni 4. Wa pili ambaye aliweza kumfuata Musalia Mudavadi ni aliyeteuliwa kama waziri wa kilimo Mithika Linturi ambaye yupo na mali ya kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Wawili hao ambao wako na mabilioni ya pesa kwenye benki zao waliweza kufuatwa kiukaribu naye Simon Chelugui ambaye mali yake ni milioni 993, alafu Profesa Njuguna Ndung'u akiwa na mali ya milioni 950 pamoja na waziri mteule wa ulinzi Aden Duale ambaye ni mbunge wa Garissa Township akiwa na mali ya shilingi 871 milioni. Waziri mteule wa biashara ambaye ni Moses Kuria alikuwa na mali ya shilingi milioni 750, akifuatwa kiukaribu naye Attorney General mteule ambaye ni Justin Muturi akiwa na mali ya milioni 700. Waziri wa ICT Eliud Owalo alikuwa na mali ya shilingi 645 milioni, akifuatwa kiukaribu naye waziri mteule wa elimu Bwana Ezekiel Machogu ambaye alikuwa na mali ya shilingi milioni 590. Waziri mteule wa usafiri, yani ukipenda transport, Kipchumba Murkomen anamiliki mali ya shilingi milioni 550 pamoja na waziri mteule wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akimfuata kwa ukaribu sana kwa kumiliki mali ya shilingi milioni 544. Wengine kama vile Davis Chirchir anayo mali ya dhamani ya shilingi milioni 475, Mercy Wanjau akiwa na mali ya milioni 475 pia, Ababu Namwamba akiwa na mali ya dhamana milioni 425, Alfred Mutua akiwa na dhamana ya milioni 420, Rebecca Miano akiwa na milioni 397, Penina Malonza akiwa na mali ya dhamana ya milioni 300, Alice Wahome akiwa na mali ya dhamana ya milioni 218, Waziri mteule Florence Bore akiwa na mali ya shilingi milioni 200, Soipan Tuya akiwa na mali ya milioni 156, Salim Mvurya akiwa na mali ya dhamana ya milioni 120 pamoja na Zakari Mwangi ambaye anafunga orodha hiyo ya mawaziri teule akiwa na mali ya dhamani ya shilingi milioni 80. Kiujumla mawaziri wote wateule, mpenzi mtazamaji, wanayo mali ya dhamani ya shilingi bilioni 15 ambayo ni kiwango kikubwa zaidi kushinda rais wa Marekani Joe Biden, msaidizi wake Kamala Harris pamoja na mawaziri wake wote. Ripoti ambayo iliweza kutolewa na Forbes mwaka uliopita wa 2021 ilionyesha rais huyo wa Marekani, msaidizi wake Kamala Harris pamoja na mawaziri wake 15 kiujumla wanayo mali ya dhamani dola milioni 118 ambazo ni kiasi cha shilingi bilioni 14 za Kenya.
Rais Joe Biden kipindi alipokuwa anapigwa msasa kabla ya kuingia mamlakani, mpenzi mtazamaji, alikuwa na mali ya dhamana ya dola milioni 8 ambazo ni milioni 958 za Kenya, huku msaidizi wake ambaye ni Kamala Harris akiwa na mali ya dhamana ya dola milioni 7 ambazo ni sawia na milioni 838 za Kenya. Wazo lako mpenzi mtazamaji wa Sam TV ni lipi kuhusiana na mawaziri wateule wake Rais William Samoei Ruto wakiwa na mali mengi zaidi kushinda rais wa Marekani pamoja na mawaziri wake wote? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho tunakuomba tafadhali usikose kupiga subscription. Langu jina nafahamika kama Onyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.